100%. 100%, Doctor. 80, sindio?
Yeah.
100%. That was amazing. You know, like, you cannot avoid, like you can't just help but dance to the tune. That's basically it. Remember, hashtag NewDayKE, the SMS line 4090. Let's get to hear what you have to, 409, of course, 20. Let's get to hear what you have to say. That was an amazing performance right here from the guest of the day. Normally, we bring on board artists so that we can listen to what they have in store. Most importantly, as we discussed alongside, of course, great topics. And today we'll be looking at the record labels in Kenya and how best they're doing, or how best they're doing something good towards ensuring that they boost, of course, this particular artist. Some of them are actually performing even better when they're alone, and we'll need to hear from the artists themselves what they feel. If you're good when you're doing it alone, or if you're better when you are within a record label. And we'll get to expound much, much more on the roles of the record label. So ensure that you are right here. If you're an artist, you can always send in those requests. Let's get to play your music, by the way. Get this chance. You don't always get it anywhere. So if you know you have this beautiful song and you'd want us to play it, kindly send those requests. Hashtag NewDayKE. DJ Alpha is here to ensure that he gets to play them for you. So most importantly, let's get to introduce the guests of the day. I think for a moment, nilikuwa kimodo, kimodo, so I'm just breathing out and in and everything so I get to the momentum. Hashtag NewDayKE. It is a Friday. We get to enjoy the best of music. Karibuni sana.
Shukran.
Well, I'll start by introducing you, Kaploti. Mbona Kaploti? Because you officially are introduced anyway.
Okay, naitwa Kaploti, msanii wa kizazi kipya, msanii mtafutaji, na mimi ndio natetea matenant wote yani.
Ah, all right. Okay, Matenant, what in music?
Yeah, 'cause nyimbo yangu ya kwanza baada ya kutoka jela nilifanya ilikuwa inajiita Kaploti.
Ah, that's interesting. Eh?
Yeah.
So there's a story behind everything.
Yeah.
Ah, karibu sana. It's good to have you. And of course, we have hapa watu wengine watafutaji halisi. Nikisikia watafutaji halisi kidogo nakumbuka wakali wao, mmesikia wakali wao vile wanahangaisha watu Mombasa. Kuna hizo majina majina kidogo. So for a moment I was scared that I might call you guys wakali wao mkujiwe hapa saa hii. Yeah, but all the same, sijui kwa nini mmekaa mbali mbali and you're a team, but it's okay. We're going to introduce the wakali wao, of course, and then we'll have someone else who we always have around. Of course, is like part of me, is like my co-host, and we'll also be doing this alongside them. So wakali wao, I'll give them the chance to introduce themselves so you get to know their names, kila mtu kivyake.
Okay, asante. Yeah, si wakali wao, watafutaji halisi.
Aya, watafutaji halisi, kumbe so nilikuwa nafikiri hauta notice eh.
Watafutaji.
Jina la usanii Benren Paul. Yeah, lakini jina lililopewa na mama na mzazi ni Paul Renson Oseno.
All right. Sawa sawa, we'll get ni wakali wao pia, by the way, in the game. So we'll get to listen to their music, but wanaitwa watafutaji halisi. Let's insist on that, eh. Mkisikia nimesema wakali wao mnikumbushe kwa sababu I might just land these guys in trouble. Yes, next.
Ya wakali wao watafutaji halisi. Ya kwa majina kamili naitwa Rashid Abdalla Ali, lakini kuja kwa usanii naitwa Dida Duke.
All right. And of course, we'll be asking ourselves, kwani wanaimba bongo because of the Kiswahili and all that. Looks like I'm in for a rude shock pia. I'm forced to speak some bit of Kiswahili. Doctor, sijui kama unajua Kiswahili. Man, because when we want to fix you, unajua Swahili vizuri, like you can speak Swahili.
Ah, mbona yeah, tukiswitch mbona tunaenda.
Tukiswitch, tutaswitch.
Yeah.
Sawa sawa, introduce yourself to the people.
Yeah, Dr. Eddie kama kawaida, always a pleasure to be here.
All right. Yes, indeed. Always a pleasure to have you on board. And thank you so much. Of course, he's a producer, music producer for that matter. So, of course, we get to expound more on the record labels that we have in the country. And I think I'll go straight to the questions and answers. By the way, you people, kuna mwenye yako under label, ama nyinyi mko under label or anything, ama mnasimama tu one man? In fact, let nikusaidie hiyo mic usichoke sana.
Independent.
Ehe. Wewe ni independent, eh?
Yeah.
At some point in time, of course, unafanya research kwa market. Does it feel like it would be good to be under a label?
Personally ni nzuri na pia haileti bidii.
Kwa nini? Haujajaribu au umejaribu? Unajuaje ni mbaya kama hujajaribu?
Kipindi kile before nikianza nilikuwa natafuta sana kusainiwa ni record label. Lakini nitasema record label za Kenya ni zinacheza slow motion, ni mamovie tu, mamovie kibao.
Ah, all right. Okay, so ehe. So do you think uko better off kusukuma mziki wako mwenyewe kuliko kukua kwa hizi record labels za movie? Na if at all tunaweza change the record labels zikuwe labda up to par, zikuwe juu kwa game. I know in comparison to what we have in other countries, would you want, unaweza taka kukua katika hiyo record label or kwa any record label?
Ya kuwa kwa record label si mbaya, lakini si record label za hapa Kenya. Za hapa Kenya ni mamwitu.
Ah, yeah. Well, ukweli usemwe, and I think that's a discussion.
Za hapa Kenya ni mamwitu.
Ukweli usemwe, but that's the reason why we are actually here this morning, to get to know whether we are doing it right in the game or not, because hakuna haja usign msanii and in real sense really hata feel impact ya kukua kwa record label, and I think that's what we'll be discussing.
Yeah. Record label,
So keep it right here. Hot topic, #NewDayKE. Send in your SMS. I mean, just give us your feedback over the same. What do you think about the record labels? Are you in a record label kama msanii, and has it done you justice, or instead it continues to dwindle you even more? Mko kwa record label ama mko hivyo kivyenyu, ama yenyu ni record label in itself? Unajua inaweza kuwa watafutaji halisi, it could be a record label in itself, yeah?
True, true.
Yeah, it's true. We are in a record label, but it's recently we have not tested how it works more so, because it is when we have already entered into that partnership.
Okay.
Yeah, under Swag, Team Swag.
All right. Team Swag sasa hiyo ni yenyu kivyenyu ama sasa ni record label fulani?
Hiyo ndio record label yetu inatumanage.
Ninyi ndio mnaanza. In our manage. Also mko under record label.
Yeah. Yeah.
All right. Tuambie.
Vile tu mwenzangu amesema tu. Yeah.
Mko under record label.
Yeah.
Mlianza hapo as in mlianza ama saa zile mmekuja kwa record label ndio mmefanywa mkakuwa partner, ama mliingia kama partners kwa record label?
Okay, ndio tumeingia, ndio tumeanza. Yeah, ndio tumeanza.
Ndio mmeanza game sasa.
Yeah, ndio tumeanza game kwa hiyo lebo sasa. Yeah.
Kwa hiyo ndio swali langu lilikuwa kama hamko kwa record label, mlikuwa bado mnaimba pamoja?
Tulikuwa tunaimba tu.
Mlikuwa mnaimba pamoja, alafu sasa record label imewatambua ikawa sign, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mna muda gani kwa record label?
7 months.
7 months.
Yeah.
7 months down the line mmeona matunda. Unajua hata kazi ukiandikwa, ngoja ngoja tuseme matunda, mna miezi ngapi?
No, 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 no. It's only 1 month, but we signed for 7 months.
It's only 1 month in the record label. Or you've signed a record label, yani mtakaa nao for 7 months, lakini it's only month into it.
For 7 months. Yeah. Yeah, yeah.
Now I understand. Okay, hiyo ni duration. Eddie, wacha kwanza tuongee kuhusu starting a record label kidogo tu, if you have an idea of that.
Yes.
I mean, being a producer, then of course that is always the biggest dream. You're a producer, then you're going to escalate to that level where you're going to be this big record label. So what is the procedure of signing a record label first? Of course, not the technical aspect of it, but just give us an idea.
Starting a record label is not very hard. It just depends on you yourself as a music producer and the ability and the resources you have.
That you have.
Yeah.
Do you own a record label yourself? What's it called?
Yeah, I have a record, Dreamland Music.
Dream?
Dreamland Music.
Dreamland Music. Yes, I have an idea of that.
Yes.
How does it feel when unasikia record labels za Kenya ni mwitu? Yani hiyo ni hard truth.
Okay. Mi husema kila mtu ana opinion yake and they are entitled to their opinion.
Right?
But me, I believe as an artist, it depends on how far you want to go. Yeah.
But let's be honest, eh? There are times that tunaweza sema yenyewe kila mtu ana opinion yake, lakini kuna vitu zinaonekana.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Kuna kitu mnakaa chini pia nyinyi mnasema sawa, hiyo ni opinion yake, hebu tu observe, eh?
So far siwezi kataa.
Hebu tukae chini tu observe. Kuna kaukweli hapo ndani.
So far siwezi kataa. Ukiangalia statistics, si usema ukiona zile vitu zinafanyika ndio watu judge from that. But sometimes it might not be the full picture of what goes on behind the closed doors. Yeah.
Alright. Lazima umecompare Kaploti, ukaangalia, okay, well, kuna record label ya country fulani ama ya globally, kuna kamoja huko kanafanya kitu, kuna wasanii unaona wamechangamka na wametoka kwa record label fulani, na ukaangalia ya Kenya ndio sababu uka conclude ni mwitu. Unafikiria ni nini yenye hatujafanya right kama record labels, and why is it that of course you would want to be signed but not in one in the country? Mbona umeconclude that ni mwitu?
Kwa sababu tunaweza tukasema the in thing now is doing music.
Yeah.
And kila mtu anataka piece of the cake. So kuna wanaokuja na wanakuja na ile mindset ya anataka kuji benefit, anataka yeye ajijenge akue mahali fulani, lakini atumie hawa wasanii kama daraja.
Right. Right. Hawa wasanii. Yeah.
Umenipata?
Ndio.
So mwisho wa siku unakuta hata mikataba atakuweka kwenye mikataba ambayo imekufunga pingu.
Ndio.
As in, kama msanii hauta grow. Wewe uko tu pale, wewe uko stagnant kama maji Budalangi.
Yeah. Lakini wacha tuongee ukweli, ngoja tuzungumze ukweli, eh.
Uko tu.
For huyu mtu wa record label ku grow, lazima msanii wake grow. That is my thinking, because msanii wake akigrow, then that's when tunajua wenyewe kuna mtu fulani mahali, because normally it's always the msanii ndio Sura ile, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ile ngoma ikichezwa ikichezwa, hata wewe kama manager wa record label fulani ukitembea hivi unasikia yenyewe ile ngoma nimeshughulikia, huyu ni msanii wangu anacheza. So nafikiria kivyangu itakuwa ni vigumu sana kupata mtu ako kwa record label, ameanzisha record label, alafu anataka kufinyilia msanii wake asipanuke, kwa sababu asipopanuka basi inakuwa record label yako inakuwa useless. Na nimekuwa na conversation na mtu online, yeah, where labda tunasema because we also receive this kama TV presenters and DJs in the house and everything. So unasikia wakati mwingine tumekuita wewe kama msanii hapa, labda ni msanii ambaye ndio umeanza kutambulika, nyota yako imeanza kung'aa, eh. Alafu sasa kuna yule anatokea pale anasema, kwa nini mnamuita huyu msanii alafu hampatii lolote? Mbona management yenu haimpatii lolote? Yani inakaa kama ambavyo sisi tunawaita ili tuweze kung'arisha show zetu. Kiukweli kila mtu yuko hapa katika dunia kushughulikia atang'aa vipi. Kivyangu mimi nataka kung'aa. Kwa hiyo kama nitaleta msanii ambaye anang'aa, mbona nisimlete kwenye show yangu alafu show yangu ing'ae zaidi? Lakini kuna kitu kimoja hapa hivi kwamba unang'aa na mimi nang'aa. Maanake pia wewe hauwezi ukawa msanii bila ile airspace, bila kuja kwenye TV, bila kuperform kwenye TV. Kwa hiyo kuna makosa gani kama mwenye record label atashine? Wacha nikuulize wewe, na wewe msanii ushine at the same time. Kunakuwa na shida gani kama yule mwenye record label atataka kujifaidi wakati ambapo anakufaidi wewe?
Unajua hii mambo ya record label, ndipo sasa yule record label mwenyewe afaidike, lazima kazi yako iwe nzuri. But at time huyu anaweza kuwa na intention, record label mwenyewe anaweza kuwa na intention ya kukutumia vibaya. Ushaona? Unafanya kazi kila siku, lakini sasa ile mapato inatoka ndani ya kazi, si ile haki yako unafaa upate.
Right.
Yeah? Unaweza toa, unapata msanii amefanya ngoma hata 6, unaweza kuwa na bidii ufanye ngoma hata 20.
Ndio.
Unapata hizo ngoma hata gari peke yake hauna. Ushaona? Na yeye mwenyewe anaendesha Mercedes Benz. Ushaona?
Na ngoma zinajiuza kama zinavyofaa kujiuza.
Na ngoma zinajiuza.
Okay.
So unapata hata wewe mwenyewe unakosa morali ya kuendelea na kazi.
Na kazi.
Yeah.
Okay. Hebu tumuulize Eddie. Eddie, what really is the role of the labels in the music industry, more so in the Kenyan, of course, fraternity, so that we get to understand this very well?
Yeah. Okay, I would say kuna kuanga na some misunderstandings when it comes to how record labels work na wasanii pia. Most of the time unapatanga wasanii akishasainiwa haangalii what is written in the contract most of the times. Because let me tell you one thing yenye watu wengi huwa wanago wrong. When you're looking to come into the industry, you're looking to grow, you are an underground artist, unakuanga very eager and excited and yes, and when you're given that contract, you don't even take time to go with it, go read through, tafuta mtu akuelezee what the clauses mean.
Excited, and you think, oh, success is tomorrow.
So you find many artists signing deals that sometimes come back and bite them.
Yeah.
So mi husema hivi, we kama msanii ukipewa hiyo contract ipitie, iangalie. That's why most of the times wengi wanaanza kulia baadaye. Yeah. But when you go in the real sense,
Unapata kuna contract ambayo inawafunga, ndio.
kuna contract na all these things zenye huyu jamaa anafanya ziko pale.
Ehe. Yeah.
Kuna contracts aina tofauti. There is ones we call 360 deals, and there are those you work per project.
Right.
There are those kuna wale watakuambia, "I'm signing you, but every penny I spend, I have recover before we can."
I have to recover it. Okay. Pay you.
So we deal with the expense first. Kuna ule mwenye anaichukulia kama business, we grow together.
Right.
Everything that comes in, it doesn't matter what I spend, we will tutagawana. What you see, there are different kind of clauses.
Yeah.
So ukiwa pale na mziki unaona unauza, if this guy is spending 200,000 on your project na mulisign kwamba pesa ikija, kwanza the expense has to be, ndio unakuta msanii, because music production is expensive.
Right. Atarudishiwa yake. Catered for. Ikikuja 200 ananyoa yote. Right.
Yeah, and for you, kama wewe ni msanii umesign, kama umesign 360 deal, it means that this guy is taking care of you fully.
Fully.
He's clothing you, he's feeding you, he's
We ukimwangalia Kaploti anacheka kwa kejeli, najua kwa zile za hapa manze, ehe.
Yeah, mi sijui watu wana sign, but me, I'm talking from my experience and how I do things.
Yeah.
When I sign you, I take care of you, I house you, I feed you, I clothe you, I take care of all your expenses.
Right.
You see?
Wow.
It's very expensive.
Well, that's interesting. It's very expensive.
Yeah.
So then it has to pay. Well, I'm coming back to that. I'm really coming back to that question. I want to put Dida on the spot.
Yes.
Lakini si ati kwamba ninakuambia kwamba utuexposie fully contract yetu yenyu ni aina gani, lakini nyinyi mlipitia contract kwa uhakika kabisa, na kwa nini mkaamua ya 7 months na labda sio hiyo 360 ambayo anazungumzia ama ya muda mrefu, na mnahisi in 7 months mtakuwa mmepata matunda kiasi cha kwamba utataka kuendelea na ile label?
Napata siongee chochote.
Eti hujui chochote. Kwa hiyo ina maana sasa ukigongwa utalalamikia nani jamani? You see, these are some of the things that we're actually talking about.
Mimi nashangaa.
Unajua madam,
Unaona? Yaani una confidence kusema kwamba ulisign contract ambayo hauifahamu. Ngoja rudi kwako, hebu msaidie mwenzako, kwa sababu hapa kuna tatizo hapa. Hapo mmejiingisha kwa shida, maanake yeye hajui lolote. Wewe ulipitia contract ama ulisign tu?
In fact, yeye ndiye anafaa ajue zaidi.
Mmeniangusha watu wangu.
Unaona, you see what I'm talking about.
Yeye ndiye anafaa ajue zaidi.
Mmeniangusha.
Alafu mimi nashangaa, as in the music industry, 7 months is a very short time.
It's a short time to get fruits, eh?
I mean,
People wanasemanga we've been in the game for 10 years. It's just now that I'm being known.
yeah, if you're a new artist, it will take you like 4 or 5 projects before you even start.
So what would you advise someone? Really, if you're a new artist, akae 5 years kwa record label na hapati matunda, my friend, while kuna wenye wanaingianga record label leo, kesho matunda imeanza.
Because, yeah, no, it's a job. It depends on the work you're doing. It depends on the work you're doing.
Okay, sawa Kaploti, wacha turudi kwako kwanza tuseme, what kinds of people do you take?
Because
Tutakuja kukuuliza hiyo, because when you tell me it depends on the kinds of work that you're doing, then it means you as a person or as a producer sort of has failed also in trying to get the right thing that would come, because you would not just tell me ati sasa utasign in mtu bila kutaka kujua anafanya nini na kama italeta matunda how quick.
yeah. Yeah. Yeah.
So before you answer that, wacha kwanza tusikie Kaploti anasema nini.
Yes.
Hao mabeshte zako kwanza wameniangusha, hata wasiongee, kwanza wakae tu hapo kwanza.
Nasikia naashwa sana.
Unajua daktari, nilikuwa nangoja tu hii time.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Daktari, kitu ya kwanza wewe, kwa sababu msanii ametoka chini,
Yes.
Right.
kitu ya kwanza ni mnaive. Hii contract vitu anaona sijui ma percentage sijui nini nini, zile vitu ataelewi. Unaona? Lakini kuna kitu uliona kwake ndio maana umemuhitaji.
Umemchukua ndio, yeah.
Umenielewa? So it's upon you also as a Kenyan and also as a human being kumsaidia aelewe ni nini anaenter into, ndio baadaye kusije kukawa mipitano.
To make sure. Na tatizo.
Umenielewa? Then what we are going to sign kwa contract, me as an artist, au usipocheza part yako buda ndakutoka. Umenielewa?
Lakini sasa utatokaje na umeshapiga muhuri?
Cause
Umepiga signature mmesha sign. Mmeshaweka sign hivi.
Hiyo ni lazima, si in agreement you do
Sasa lazima na hata mjui
Ndio mimi
everything.
mmesainia nini?
You do everything.
nashangaa, what kind of contract?
Okay, sawa. Ama mnataka kucheza chini tusijue hiyo story. Mimi sijasema mseme details. Mimi swali langu ni mnajua ni nini ilikuwa inaendelea hapo katikati ama ni karatasi tu mlisign?
Mambo mengi tuwezi expose.
Ah, hapo sawa. Acha ni assume hivyo.
Vitu vingine venye si wenyewe tu.
Acha ni assume ni hivyo.
so
Yeah.
Yeah.
Dr. Eddie amenisainisha contract leo tuseme. Daktari anasema kuwa nyumba italipwa. Sitakuja Ibru Route 11.
All right.
Umenielewa? So as in kuna zile stipulations ziko pale ambazo yeye anafaa kucheza kama yeye.
Kujishughulikia.
Achezi kama yeye. Mimi mwenyewe nimetoka Kayole, nimekuja mpaka Ibru, hajui hata nimekujaje. Umenielewa?
Ndio.
Alafu ujue pia nikija Ibru nitamuuza.
Lazima, kwa sababu utasema mziki wangu ndio huu unacheza na pale inaanza mwanzo.
Umeona? Yeye amvuta blanketi mtaa. Umenielewa? So hapo kitu ya kwanza upande wake pia ameanguka mtihani. Unajua? Kwa sababu hapa tunahitaji kukimbizana, si wote tuna hustle.
Ndio.
Apate hela nipate hela, ama apate umaarufu nipate umaarufu. Unajua? So shida huja wakati yeye achezi part yake, alafu
Anategemea sasa.
pia nikiangalia miaka 5 utaniambia ndakaa kwa bench nikimngoja.
Ukingoja.
Uongo.
Yeah.
Kitu ya kwanza ujue nazeeka. Nahitaji kuwa na familia, nahitaji kuwa na watoto, nahitaji kukaa fresh. Unajua? Yeye pia anahitaji through hii muziki yangu akae fresh.
Right.
So mwisho wa siku lazima pia ajitume, nijitume. As part of the bargain.
As a bargain, yes.
It's a 50-50 situation. Acheze nicheze.
Acheze. That's exactly why we'll ask this question, the roles of course, these record labels. But before that, first of all, back to the issue that we were talking about, is the artist as good as the record label or vice versa?
Yeah.
The record, like honestly, if I see an artist, should it show me a picture of that good record label or what?
It's a symbiotic relationship. So it depends. Unajua, as a record label, I'll only sign an artist that I feel will bring me a profit. It's business at the end of the day.
And the likelihood they would not anyway.
Yeah, I will not, hivyo nani anasema ati record label haijitumi, me, it means this person, either he's not investing enough money in this artist, because if I took my half a million, put into your project, siwezi kaa nyumbani I mean, I need to get my money back.
Right. Ungoje tu atembee rudi. You have to play your part, yeah? Okay.
Yeah, you have to play your part as a record label. Na wewe kama haujitumi, it means you're not investing enough, or wewe mi sijui una pesa ya kuharibu basi. Yeah.
True.
Yeah.
Okay. So you, in a way you have to, yes.
For me, it's a business.
Yeah.
If I'm doing your project, it means I have to make sure this thing is aired, push for sales and everything, make sure you're going to the interviews and all that. Wewe kama ni msanii umesainiwa record label, wewe kazi yako ni kwenda studio na kuimba. Yeah.
We'll still come back to you. After you've done all this, why is it that there's still no confidence that we still can talk about the fact that, you know, hao ni mwitu, and you still can see artists coming out to complain that something is amiss? So we'll be coming back to that. But Dida, looking round, unafikiria hizi record labels ni nini ambazo zimemiss? Na wewe ukijiangalia, ni nini haswa ambacho kilifanya labda ile record label ambayo imewasign leo ikaamua kuwasign? Je, mziki wenyu ni mzuri kiasi kile au mnahisi kwamba labda wanaona watajiuza na watawatumia kula pesa? Of course hamwezi sema hivyo saa hii, lakini
Okay, kulingana na hilo swali, mziki ambao tunafanya ni mziki wa hali ya juu sana.
ndio.
Na kitu ya kwanza lazima sikize kazi yako. Unajua hizi kuchukua kabla hajasikia kazi yako, unaona?
Ndio.
So wakati mtu anaposikia kazi yako na anafeel ya kwamba huyu mtu naweza enda mbali na yeye, so sasa inabidi sasa mnakaa chini mna agree na anakusign.
Nyie mmefanya mziki kwa muda gani kabla hamjasainiwa?
Sisi tulianza mziki mwaka 2016.
Kwa hiyo mna miaka kama miwili hivi, sio?
So ndo yeah.
Miwili mitatu.
Yeah.
Unahisi utapata nini tofauti ambacho haukukipata wakati ambapo mlikuwa nyinyi wenyewe?
Okay, tofauti ni kwamba sasa tunapata mashow, sio kama kitambo ulikuwa tukitumia kwa mfuko wetu pesa
Kwenda kutafuta. Kwa hiyo kwa muda wa mwezi mmoja mmepata show kama ngapi hivi tofauti?
tukaenda kutafuta. Okay, show tumefanya show mbili. Tumefanya show mbili. Ya kwanza tulifanyia Wendo huko sehemu za Kisumu.
Ndio.
Nyingine tukafanyia hapa wanaita bypass. Tulikuwa na jua kali hapo tukakishakilisha. So ambapo hata pia next week tuko na show ambayo wanatupangia.
Yeah.
Yep.
You see what you're missing out on?
I'm not missing.
Tell us what it is that you're getting that would convince you not to go into a record label.
Okay, me as an independent artist, shows nimefanya sidhani hata record label ingeza.
Kusukuma.
Yeah. Alafu unajua wakati mimi mwenyewe ndio na push meli yangu, najua mahali nataka kwenda, najua mahali nitapush, najua mahali nitafanya chochote kile, unajua. So mara nyingi unapata na feel tu niko sawa nikiwa hivyo. Walakin kuna kitu kimoja ambacho nitasema, nita play devil's advocate. Pia wasanii pia sisi wenyewe kuna mahali pia hatuchezi kama sisi in terms of wakati umesainiwa ni record label.
Unaangusha. Ndio. Right.
Unajua kuna maswali unafaa kuuliza, kuna vitu ambavyo unahitaji vipushiwe, havipushiwi. Wewe kama msanii na wewe kama mwenye unajua brand yako mahali unataka iende ama mahali unataka ufike, unahitaji kuuliza hayo maswali.
Ndio.
Unaona? Alafu pia ukijua kama uletei record label manufaa,
Manufaa.
usitete ukichujwa. Yeah.
Nafikiri nitamuuliza hilo swali hapa. Nyinyi mna initiative gani? Yaani mnafikiria mna nini ambacho mtafanya tofauti kujisukuma? Na je, ile agreement ambayo mko nayo inawaruhusu kujisukuma katika ile hali ambayo labda mnaweza mkajisukuma kama wasanii mwanzo, alafu basi hata record label inakuja tu kufanya chocha?
Sisi katika mziki wetu si tunaofanya, hatubahatishi.
Wacha tusizungumzie mziki peke yake.
Manake kuna wasanii, sikudanganyi, how many upcoming artists are out here that can really sing? By the way, surprisingly, sometimes you look at the Kenyan market, you realize that hata si ati mnaweza imba vizuri, si hata wale watu wanaimba vizuri ndio wanapenya.
Yeah, exactly.
Kuna wengine wanapenya na unauliza, huu muziki bwana ulipenya vipi? Lakini wamepenya at the end of the day. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kwa mfano ile push ya social media, ile aggressiveness ya kuweza kupenetrate market, nyinyi kunisumbua, kuniambia, ah, bwana Linda, vipi show, vipi show, vipi show, unaona kitu kama hiyo. Sikuzungumza na mtu wa record label by the way, nilizungumza na hao wenyewe. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnafanya nini tofauti na kusema kwamba ah, mziki wangu uko poa?
Kwa hivyo hapo mi naweza sema hivi, unajua sisi saizi tuko under manager, yule ana organize, pia sisi tunacheza kama sisi.
Yeah.
Hata hii show ya leo sisi, yeye mwenyewe amejua tu tunakuja, but nilimconsult tu already, kuna vile, but pia yeye kuna zile ameshatufanyia na pia ako na programs zile anacheza.
Yeah.
Ushaona? So ukiwa artist usingoje tu kufanyiwa kila kitu.
Right.
Juu kuna vitu zingine pia inabidi wewe mwenyewe ufanye nini? Ukajitume. Kando na hiyo ni kitu kama mna work as a team. Sasa ile mnakaa na huyu manager pia anafaa understand. Unamwambia mazee tufanye hivi na hivi. Pia yani you talk as a team because it is a business.
As a team, yeah.
So hivyo ndio sisi tunaamini tunafanya.
All right.
Yeah.
Yeah, we can only wish you the best. Dr. Eddie, make us understand, this record label thing and squarely and purely someone just being a producer and also that manager aspect. Like someone can be a manager to an artist, but they're not necessarily a record label.
Yeah.
Okay.
A record label is a bigger entity.
Okay.
Having a manager is not necessarily being under a record label.
Under a record label. Yeah.
Yeah, a record label is like a home. Yeah, where it takes care of you. A manager, anybody can be a manager, but still you can have a manager that's under a record label. Yeah, ukiwa kwenye record label, of course that record label must have a manager. Yeah.
All right. Of course, in terms of the different contracts, we'd love to see the general ones that will always appear on any contract when, of course, an artist is being signed in. And we'll come back later on after the break to understand what exactly should a record label do to an artist and what are some of the general ones that you'll not miss out on a 360 agreement or any other agreement in terms of what an artist should expect. So at least we get to enlighten some of them who are back at home. Keep sending in those SMS. It's important that we get to hear from you. 40920 is the SMS line, hashtag NewDayKE. I'll cross over to check on some of your tweets and then we'll be back with a discussion. Let's take a look at some of your feedback. How old were you when you listened to this tune? Hashtag NewDayKE, of course. I don't know what this song is, lakini nafikiri ni zile za walikuwa wanaitwa nani? Nimesahau hizo majina zao. Ni kama hiyo wakali wao watafutaji halisi walikuwa wanaitwa nani? MOG, ni MOG wa kuimba ya Mungu. Ilikuwa ile ya Mungu. All right, so yeah, that was long, long time ago. You can see hata hiyo video, man. All right, alafu watching Ebru TV, lakini si Waititu waende nyumbani. Well, of course, that's in reaction to some of the newspaper stories that we had earlier on. Rewind and come back again, selector. This is a tweet by Emily Nkirote. Thank you so much for your feedback. Vincent Jukes says at New Day K at Linda Alela Show moto kama pasi moja ya Taurus Riley. Inaitwa, kusema hiyo jina ni ngumu, Taurus Riley. Really, O'Reilly. Sawa, unasikia DJ Alpha, zile mangoma zinatakikana hapa. It come through, of course. Taurus tutapata later on. Vincent, don't you worry about that. And behind the scenes, keep the vibes coming at Mary Murathe, of course. Thank you so much. Hashtag New Day KE. And another tweet right here by Ken Tuva, also watching. Thank you so much for watching Nyumbani. Of course, says at Nyumbani Kwangu says moto sana leo. Thank you so much. 254 Digital at Believe Digital says Ebru TV loving it. Hashtag loving it. Thank you so much. Nicheze moja ya Ethic Official. This is a tweet by Jerry Nyandua. Jerry underscore, oh sorry, I mean Jerry at Jerry Nyandua is asking for one song for Ethic. DJ yako hapo standby Anaangalia and he'll certainly get to give you that. So indeed, be part of this conversation, candid discussion right here. Kahohi John says most record label owners don't have clear terms of engagement. Yes, you got that, Eddie. So we'll come back to discuss that. And I think that was my next question. And Mike Omosh says, "My nigga nakuona kwa TV. Congratulations following the discussion. #NewDayKE." Nani anajua Mike Omosh? Oh, it should be you. Unamjua, eh? All right, sawa sawa, Eddie. There you go. And of course, New Day KE at hashtag, at her, okay, well, at Ligari_Warren says, "Loving the discussion, play KE music. Some musicians get overexcited." Well, there you go. Thank you so much. Some of these tweets, keep them coming. #NewDayKE at Linda_Alela, SMS line 40920. Let's get to hear what you have to say. And as I cross over back to the discussion, na expect watafutaji halisi au wakali wao waingie watupatie song yao tujue kama they are as good as they say, because wametuambia hapa like wanaamini game yao. So even if they are on a record label or not, game yao iko juu tu sana. So we want to see whether it is the case.